Okay.
Alright.
Naam, taarifa ziwafikie wote wanaoisikiliza na Amplifier ndo sisi na sisi ndo sisi, wengine watajua wanajiweka wapi hapo katikati, lakini kwa sisi tu, sisi ndo sisi bana. Yaani hakuna ubishani hapo, si ndio?
Kuna ile namna mdomo unaweza ukateleza ukasema sisi ndio sisi wengine.
Si hatutaki kusema tu. Lakini wao wanajua wao ni wakina nani. Hii siisemi kwa sababu Vido Vidosi anajua kwa nini siisemi. Anyway, sio mimi niliyosema wao ni fisi. Tuendelee mbele.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Sawa. Ni mida ya paper number 1, mida ya page number 1. Na nilisema nitawauliza nyinyi ndugu zangu sababu juzi kuna kisanga kimenitokea.
Ehe.
Nikasema sasa au ni mimi tu nimeiona tofauti.
Eh.
Unapokuwa unaanza maisha, umepata geto lako, either ni chumba kimoja au ni chumba na sebule, si ndio?
Eh.
Ni kipi kinatakiwa kutangulia kununuliwa kati ya kitanda na godoro?
Kati ya kitanda na godoro.
Kati ya kitanda na godoro ni kitu gani kinatakiwa kutangulia kununuliwa?
Obvious ni godoro.
Of course.
Ni godoro.
Sasa unanunuaje kitanda jamani?
Utalalia chaga.
Utalaliaje chaga?
Sasa mimi kuna mtu amenishangaza sana juzi. Yani yeye amekwama, alikuwa ananiambia nimekwama hapa hela godoro, anapambana kweli nipate hela godoro. Nikamwambia vipi? Nikamwambia umepata geto, geto liko fresh.
Mm.
Kanaonyesha na picha, geto liko ni moja na kitanda kaonyesha kitanda kila chaga.
Mm. Afu mna godoro.
Hapo hamna godoro. Sasa mara ya kwanza nilikuwa najua kama labda kitanda amepewa tu na mtu nini, unajua hamna noma.
Mm.
Nikamwambia hichi kitanda umepewa ulinunua? Sema nimenunua, nimetoka tu kununua juzi kati. Nikacheka sana.
Na kwa bado analala kwenye hilo ghetto au halali?
Hajaanza kulala, lakini yeye anasema anapambana kwamba apate pesa ya godoro. Sasa nikamwambia kwa nini usingenunua kwanza godoro
Godoro afu ndio ufuate kitanda.
Mm.
alafu ndio ufuate kitanda?
Au kitanda nacho kapewa.
Kitanda anasema amenunua na ana hata siku nyingi toka amenunua kitanda.
Ah.
Basi huyo ana sehemu pa kuishi kwa sasa hivi, ndio maana ananunua vitu taratibu taratibu. Lakini kama ndo umeanza kuhaso maisha nginja nginja, unanunua kwanza godoro, na hilo godoro lenyewe halina, yani mahangaiko ni mengi. Unaweza ukawa huna hata shuka.
Yeah.
Unatandika, mimi nime experience hiyo. Unatandika nini chini, ile maboksi chini vizuri kabisa. Ukipita maduka yoyote hayo wanauza maboksi, maboksi yamewekwa nje. Unaomba tu nisaidieni box vizuri.
Yeah.
Ile box unalitandika lako chini fresh, afu unafuata godoro. Inategemea sana sakafu ya chini. Kama sio hizi sakafu za nini hizi zinaitwa, kama sio tiles ni ya udongo hivi kabisa ile.
Mm.
Yeah.
Unalo hapo kidogo. Ikiwa ni tiles utashindana na baridi, lakini godoro lako utaliweka chini. Baada ya godoro utapata maskini shuka, Mungu atakubariki.
Yeah. Yeah.
Taratibu vitu vya muhimu ili usione kabisa kama nafsi yako inapitia wakati mgumu. Nunua hata kiredio yani. Yani hiyo ni jambo la muhimu.
Mm. Iwe inaongea humo ndani.
Hiyo inaongea humo ndani.
Mm.
Yeah.
Inapunguza aina ya umaskini na stress yani.
Stress.
Unakuwa una value vitu tofauti tofauti. Sitoshauri mtu anunue kwanza jiko.
Yeah.
Mm.
For me personally sitoweza kumshauri mtu anunue jiko kwanza, kwa sababu
Okay. Yeah.
Yeah.
jiko lina mambo mengi. Jiko nalo likiwa limekaa pale na una hela ya kununua viungo viungo upike au vinaharibika, una sehemu pa kuviweka na nini, utakuwa una mind.
Yeah.
Na jiko kwa sababu unajua vyumba vingi hivi ambavyo tunakuaga inakuwa viko karibu sana, simali zetu zote ziko ndani.
Yeah.
Kwa hilo jiko siku moja unaweza ukajiwasha ukashangaa umewasha na ile godoro yale baralia yameshika moto, shughuli ikawa nzito. So my suggestion,
Mm.
Mm.
anza zako hivyo, nunua kiredio. Baada ya kiredio Mungu akikubariki, sijui hapo sasa utanunua nini next.
Okay.
Nawaza.
Kitanda, si godoro nalo.
Ndio unafuata kitanda?
Mm.
Labda hapo.
Na kuna wengine hata wakianza na godoro, ushakuona mtu amechana lile godoro, alafu ameingia godoro sinakuwaga na ile kama foronya yake.
Of course.
Mtu hana shuka, analala ndani ya ile foronya.
Analala kwenye ile kigangster.
Noma.
Yeah.
Yeah, no, lakini ndo reality ya maisha, utafanyaje?
Mm. La msingi tu utoboe. Na sio kwamba eti kuanza hivyo ndo wengi tu wameanza kwa style
Eh.
Wengi tumeanza of course.
tofauti. Mm. Hii ya kuanzia na godoro chini, unaanza chini hivyo.
Eh.
Nianza nayo sana.
Sasa mimi nilipata bahati kidogo.
Wewe si ndo ulisema hadi una carpet jekundu nini?
Nilipata. Aliniazima nani? Kitanda aliazimwa.
Hiyo ni bahati kubwa sana.
Yeah.
Kubwa. Dadangu Regina, shout out sana. Keko machungwa moja.
Kitanda bahati sana.
Na kwenye mwanzo wa maisha unatakiwa unajipangilia ujue kwenye uanzaji wa vitu. Kama wewe alivyoanza na kitanda kafeli.
Actually sister alinipa godoro na kitanda kabisa. Kwa sababu nakumbuka kitanda chake kilikuwa ni 5 kwa 6.
Tena kitanda kikubwa vizuri kabisa.
Kikubwa, alikuwa amechana na mume wake, kwa hiyo akawa amerudisha vitu nyumbani. Lakini mimi nilivyokuja nikanunua kitanda changu ilikuwa ni 4 kwa 6, ndio kitanda changu cha kwanza kwanza nacho.
Noma sana. Kwa hiyo kile kitanda ilifika hatua baadaye ulimrudishia kitanda chake.
Nilimrudishia.
Kumbe kitanda cha 5 kwa 6 mpaka 6 kwa 6 ni ndoto ya wengi.
Of course.
Wana wengi tumeanza na hizo 4 kwa ngapi hizo?
4 kwa ngapi, of course. Mimi godoro langu lilikuwa 5 kwa 6, kweli inabidi ninunue kitanda cha 5 kwa 6 pia. Afu pia ilikuwa sijui inchi ngapi ile, kwa hiyo nilinanyua liwe kubwa kubwa kidogo nisifeel kwamba ninateseka sana.
Kuna wengine washalalia godoro la 4 kwa 6 kwenye kitanda cha 5 kwa 6.
Huo ni ubabe.
Hiyo yenyewe sana.
Sema sasa hivi mimi ni California King. Nimekaa pale mtu vizuri tu.
Hebu tueleze kidogo California King ikoje yani?
California King ni kama ni 6 kwa 6 lakini ni kubwa. Kwa ajili ya magiant. Nadhani wanavitumia vile vitanda kwa ajili ya watu wenye mamili makubwa. Ikawa unakaa kama mtu. Alafu unaweka godoro, unaweka magodoro mawili, kwa hiyo kile kitanda kinapanda juu.
Do, gorofa. Hiyo magodoro mawili vipi?
Yaani mwenzangu, hiyo mimi sina hiyo. Hiyo magodoro mawili kutoka nini? Hiyo kidogo.
Usikute Millard anaweza kaa analala oti. Hana stress, akilala kalala. Yaani akiingia kwenye kitanda, achana na sisi, tukiingia kwenye kitanda kwanza unachezea simu mpaka upate usingizi.
Alafu godoro lake usingizi ndo ukukute. Alafu godoro lake litakuwa spring spring nini, koli na nesa nini. Yaani ukilala unasikia raha.
Godoro dola 1000.
Kuna tofauti kati ya kuingia kwenye kitanda na kupanda kitandani, au sio?
Of course, ipo kubwa sana, ipo.
Sasa ngine bado ujibembeleze na simu.
No. Mimi kwa sababu nikiwa chumbani mara nyingine huwa naangalia TV. Napenda sana kuangalia TV. So TV iko juu kidogo.
Sijui mnasikia hiyo hapo ana TV of course chumbani na nini.
Kwamba chumbani pia kwamba kuna TV.
Ni muhimu kujua haya mambo.
Sasa
Jichanganye.
Sasa chumba
Ehe.
hapa nyewe mnatengeneza makubwa. Huyu mbona ana TV chumbani?
Sasa usitake watu waanze kuona kwa aina ya tofauti. Wewe tudili na wewe kwanza. Ehe. Kwa sababu unapenda kuangalia TV chumbani.
Kwa hiyo ndio maana kitanda nakifanya kipande juu kidogo ili niwe level na TV.
That's a very nice thinking.
Yeah. Kuna vitu vingine ningewaambia lakini mtaongea sana, acha ninyamaze.
Tuseme, yani reality ni kwamba
Siongee.
atuambie tu tuumie roho vizuri.
Siongee.
tujifunze vizuri, tujifunze.
No.
Kumbe kujifunza.
Ni dreams za watu wengi of course. Mimi najifunza, wewe unaumia roho.
No, sisi acha tu
Sasa kwa nini unaumia na kitu hutakifikia leo? Vitu vinavyopaswa kukuuma ni vitu ambavyo unakiona kabisa nikiangalia kesho mimi ninacho.
Sio chakula ya magodoro mawili.
Kaka.
Afu sababu ni kufikia level ya TV.
Ya TV.
Da, maisha haya.
Alafu ukiangalia hapo chumba kinakuwa kama kina upana mgani mkubwa sana eh?
No, tuzungumzie huyu mtu ambaye ameweza kununua kitanda kabla ya godoro.
Huyo ni kiboko. Huyo ana sehemu pa kulala bana. Si umesema bado hajahamia? Ana sehemu pa kulala, ndo maana atatafuta na hiyo godoro ataipata.
Akishindwa auze ile hicho kitanda anunue godoro.
Ni wazo zuri. Na hapo akinunua godoro kwa sababu ni kitanda atakuwa ameuza, amenunua na mashuka na nini. Alafu kulala kwenye godoro I don't think it's a problem. Wenzetu nchi kama za Wachina nini naonaga wanalala kwenye magodoro yale vitanda vya chini.
Afu kitanda ni bei ghali kuliko godoro, si ndio?
Of course, of course. Mimi nilinunuaga kitanda changu cha kwanza ilikuwa ni 250,000, roho iliniuma sana.
Na hiyo ni miaka hiyo.
Lakini kuna magodoro bei ghali.
Sawa, ila kwa hela ambayo amenunulia kitanda, I think anaweza kupata godoro hata mawili. Sababu godoro si hadi 60,000 ilipo.
Alafu pia mtu I think so. Alafu mtu alinishauri, aliniambia 250,000, alinijaza upepo kichwani pia akaniambia kuna sehemu ukienda kununua kitanda hicho kitanda utakuwa hulali, yani watakuwa sawa na kupitia pitia, kwa hiyo sijui uangalie vitanda hivi. Umeshajua kumbe kuna ukaguzi wa aina tofauti ya vitanda pia.
Kwamba
Yani usiende tu ukanunua kitanda umenunua mahali. Yani unaweza ukanunua pale ndo ukawa umepoteza sijui ukapata sijui. Yani mambo tu ya Kiswahili Swahili imani.
Ya imani.
kwa ulala usiku unafanyaje? Unacheza?
Hapo ndo utakapojua. Ikisha happen, ndo you're thinking about it like, man, what's going on?
Kuna jamaa namjua ananiambia toka amenunua kitanda amekilalia kizidi mara 5. Analala sebuleni mara nyingi.
Unaona mama?
Kwa nini?
Anapenda tu kukaa sebuleni akiangalia TV analala pale pale.
Niliwahi kuwa hivyo pia. Niliwahi kuwa mtu wa kulala sana sebuleni kipindi sina TV chumbani. Mimi pia ninayo TV chumbani.
No.
Umeona?
I made it.
No lakini.
Kwa hiyo kulala sebuleni nikasema nisije kukuta kitanda aliponunua.
Ndio kina matatizo chake ajue.
Peleka kitanda ndani kumbe umeweka kitu kingine hujui.
Noma sana. Sema kulala sebuleni kuna raha fulani hivi. Mimi hata siku hizi by the way, sio tu zamani. Siku hizi nikijisikiaga natoa godoro langu kabisa chumbani naliweka pale sebuleni nini, lakini washikaji wakiwepo. Yaani unakuta kama tunataka tu labda tuangalie movie fulani hiyo, sijui labda ile ballerina limetoka nini, njooni let's just watch a movie, tulaleni hapa kwenye hii.
Okay. Yeah.
Tunatoa godoro, tunalala, tunaangalia TV pale. Lakini sasa mnakuwa mko kama watatu, sita.
Okay. Inakuwa unyama. Kuna magodoro fulani nimeyaona, sina, lakini nitawahadithia kwamba nimeyaona yanauzwa, ambayo actually sio godoro, ni ile base ya kitanda ambayo inakuwa inajikunja, unakuwa ina remote.
Vino, eti sina.
Inakuwa inajikunja. So kama unataka kuangalia TV, badala ya kuacha godoro likae normal kama normal, unalikunja linajikunja kama kiti.
We. Hiyo noma sana.
Kwa huku juu panainuka hiyo.
Kwa hiyo linakuwa lina kucomfort vizuri yani. Na wametengeneza professionally, kwa hiyo hata kwa mgongo unyama.
Hiyo noma. Nakusaidia.
Kwa ina maana hiyo halitumii chaga za kawaida hizi.
Alitumii chaga, ile base wameitengeneza kabisa inajikunja yani. Kwa hiyo unaweza ukaifanya ikawa flat, ikanyooka ukataka kulala, au hata kama wakati wa kulala kuna watu wengine wanapenda labda kutumia mito.
Oh.
Pale unaweza usitumie mto. Lile godoro ukalikunja kidogo likakaa hivi.
Okay. Kama vile vitanda vya hospitali yani.
Ehe. Kama vitanda vya hospitali, lakini chenyewe ni very modern, alafu stylish, alafu pia ndo wameweka hivyo, una remote, unaboja tu pale remote.
Kwamba kuna sehemu unaweza okay. Bei zake rafiki.
Inafanya.
Bei yake ni ndefu kidogo. Sio sana lakini.
Kama
Sikumbuki vizuri lakini sio bei ghali sana. Kwa mfano kama godoro moja sikumbuki vizuri kama dola 3,000.
milioni 7 hiyo.
Ndio sio bei ghali sana.
Kitanda cha milioni 7 hicho.
Ni gharama lakini sio, ukiwa unawaza mambo ya comfortability yako.
Na mimi milioni 7 siwezi kuwa comfortable.
Kuna muda utakuwa unalala unaiwaza uongo.
Nisiwe mwongo, I can't be comfortable. Unajinunulia vitu ile comfortable, unaanza kuteseka na mawazo ya hii hela. Kila ukiona hela imepungua kwenye maisha zako unawaza jamani hili godoro la kazi gani hapa? Yaani hapana.
Ni kama ukae ndani na dola alafu una hela na unahitaji kutumia.
No, not now.
Sasa sijui nikachange ama nisiache.
It doesn't make sense.
Lakini ni kitu poa. Mimi niliingia kwenye duka moja hivi nikawa nimelijaribu. Nzuri sana.
Nzuri, eh?
Nzuri sana. Yaani nzuri sana.
Unazungumziaje lakini zile vitanda siku hizi? Of course tunajua hizi socket zinawekwa ukutani, lakini vitanda ndio vyenyewe vinakuwa vina socket nini? Wewe unazungumziaje hiyo?
Vitanda vilikuwa vina socket.
Sasa sijui vinawekwa sehemu ya kupitisha umeme au nini, lakini vinakuwa vina socket, vinachaji simu, vitanda kama vitanda.
Nakuelewa.
Ambao viko hotelini au hata majumbani.
Sio hata hotelini naviona sana, hata majumbani watu ukipigwa shoti.
Ni kitu poa lakini hawezi kupigwa shot.
Hawezi bana.
Hawezi kupigwa shot.
Lakini mbona naona kama ni socket za kawaida?
Zile zinakaa karibu kwenye side bed. Sijui sana. Kwa mfano kile ni changu.
Kumbe unacho.
Hapa sasa tutakuwa tunaongea mambo mengi. Kwa ninavyofahamu mimi, kule ukutani kuna sehemu ya umeme. Alafu unapitishwa waya unaingia. Kwa kile kitanda kimetengenezewa tu zile socket, lakini umeme unatoka kule kule kawaida.
Yaani kile kinakuwa inakaa pembeni au inakuwa inakaa hapa?
Kwenye zile side bed zile pale hivi. Ndo pale pale hata kitanda chenye taa inakuwa ni hivyo hivyo, ni waya tu unapita unaingia hivi.
Okay.
Ambao ni unyama. Sema shout out sana.
Mimi sina uhakika kama sana kama ni unyama, lakini wewe ni wa
Achana na wale ambao wanawekaga wanao add umeme sasa. Kuna mtu anazungushia kitanda kamba fulani ya taa hivi.
Usiku akiwa amelala inawaka blue, red, nyekundu.
Kama basi fulani hivi.
Jamani, jamani. Jamani.
Unajua basi usiku ukiona ikiwa mtoto kitanda cha mtu kinakuwa hivyo. Sawa unyama tu.
Ndio Christmas kila siku.
Unyama wapi bana, umepiga mdomo?
Hiyo inachanganya kidogo. Inachanganya.
Mimi anyway, lakini dunia imebadilika sana. Zamani ilikuwa unyama ilikuwa ni taa. Mara nyingi sehemu ulikuwa ukienda sehemu ambazo za kishuashua kidogo, unakuta wameshusha waya wa umeme, unaning'inia. Unaweza kuwa unaning'inia katikati au pembeni, ambao unakuta ndo mtu anakuwa anazimia taa. Ushaona ile?
Yes.
Ehe. Lakini sasa hivi imekuja watu wakaja wakaweka switch za kuzimia taa na kuwashia taa pembeni ya kitanda. Unaigusa inazima na waka. Lakini sasa hivi pia wameleta hiyo ya teknolojia ambayo unazima taa kwa remote, unawasha taa, unawasha feni kwa remote,
Hadi
Of course.
hadi mapazia kwa remote.
mapazia unafungua.
Hiyo noma.
Ni amazing.
Wanasema ukitaka kujua bado hujafanikiwa ni kama kitanda chako Yani una ukutani yani.
Kipo ukutani.
Kama umekibanisha ukutani.
Bado kidogo, bado pambana.
Kwamba vitanda vinakaa katikati.
Vitanda siku hizi vinakaa katikati. Yani unaweza kushikia kushoto na kulia hata kama wezi wakija, mbio inatoka. Lakini vipi?
Hivi huwaga tunakibanaga kwa sababu chumba ni kidogo, eh? Wanataka vikishone vitu.
I think so, I think so.
Ni kweli.
Yeah.
Ile mara nyingi ni swala la space.
Lakini ikiwa hamna space nini? Unaweza ukalala popote pale. Lakini sijui, unajua inawezekana kuna matajiri ambao wako zao fresh tu na ukuta nini.
Basi sawa. Lakini ukuta hapana kwa kweli.
Ukuta hapana, eh? Hapo inabidi
Kwa mafogo, eh? Nadhani haipo hiyo. Wengi wanachezea katikati.
Inabidi uwe katikati fulani hivi.
Yani chumba kinakuwa kasebule hivi, yani kinakufanya unajisikia unyama fulani hivi.
Urelax, uenjoy.
Sema shout out sana kwa wote ambao wanaanza maisha sasa hivi, ndio wanaanza maisha yao, ghetto zao, ndio wanaingia kwenye nyumba zao za kwanza.
Of course.
Shout out sana. Au wana plans za kuingia kwenye nyumba za kwanza, shout out sana.
Ni blessing pia.
Usijali, nyumba sio lazima ijae ndio uhamie. Unaweza ukahamia na magodoro au maboksi kama ambavyo Frida anasema. Unaanza maisha tu, unajua una target zako.
Na yanakaa vizuri tu.
Hapana, sasa hiyo
Yanakaa, sasa utafanyaje kwani unayo? Accept ulichonacho.
uliposema na anakaa vizuri tu, hiyo ndio hiyo naijua hiyo.
Yanakaa kweli. Mimi nawaambia, sisi nime experience.
Mbona uko nayo mpaka leo kama anakaa vizuri?
Hapo Goba hapo.
Anakaa vizuri.
Sikuweza tu kukaa nao milele. Hapo Goba hapo.
Nakumbuka pia kuna kipindi fulani nilikuwa nalega macushion. Hiyo ndo ni noma hiyo.
Hiyo hatari.
Hiyo hatari kabisa. Unaamka asubuhi unakuta moja liko kwenye kona kule, nyingine.
Kwa maana kwamba ulilala chini, yani kichwa ndo kilibaki kwenye cushion moja. Na maisha bana.
Maisha ya siku sana.
Maisha unakuta jingine liko kwenye mlango, jingine liko kwenye kona, jingine sijui liko wapi, wewe mwenyewe uko chini hapo. Hakuna kazi ngumu, nakwambia ukweli. Najua maisha tunayatafuta, hamna noma, tunaanza nayo. Tunaanzia na tulicho nacho, lakini hakuna kazi ngumu kama kulala kwenye macushion.
Yeah.
Kulalia zile cushion za makochi.
Nakuelewa.
Uweke chini.
Utoboe zimekaa saa mpaka asubuhi.
Huwezi. Hakuna hicho kitu. Labda ulalie zikiwa kwenye kochi, lakini umeziweka sakafuni chini.
Yeah, lakini uko chini. Yeah, utoboe.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Basi sawa, ikupatie Clouds, kuna page number 1 bado haijaisha.
Oh yeah.
Vido Vidox yuko hapa.
No.
Yeah.